E bwana, picha inaanza, tunamuona mwamba fulani kama vile anajiandaa kutoka. E bwana, hii picha weka mbali na watoto. E bwana, hili ni bonge moja la picha isee. Sasa huyu mwamba unamuona hapa, huyu mwamba kazi yake anajiuza. Yaani mwamba ni mwamba ambaye anauza mwili wake, yani kwa ajili ya wanawake. Yaani huyu mwamba ukimhitaji popote pale anakuja, anakupa show kali, alafu unampa pesa yake anaondoka. Na hiyo ndio kazi yake ambayo inamuingizia kipato na ndio kazi inayomweka mjini. Wanasema kuna madada poa, alafu kuna hama kaka poa. Sasa huyu kaka poa huyu kazi yake ni kuwaburudisha wanawake yani. Da, noma sana mzee. Sasa hapa ni asubuhi, yuko na mteja wake baada ya show kali. Inapoonekana bibi alipewa show kali mpaka amechoka hoi yani. Baada ya hapo ikabidi amwamshe ili apewe maokoto yake, mwamba acheze yani. Na huyu mwamba anaitwa Shanko. Mama vipi, mbona umelala kama umekufa vile? Hebu nipe changu nisepe bwana, muda ushaenda ujue. Ah, mbona mapema sana? Ndio kwanza saa 1 sasa hivi. Ah mama, muda ushaisha bwana, wakati ndio kila kitu ujue. Wewe nipe pesa yangu mimi niondoke, au pia unaweza ukanitumia hata kwenye Tigo Pesa, sio mbaya. Bibi akatafakari kidogo, alafu akamwambia, mimi natamani kama ungekaa kaa tukashinda wote pamoja, kwani haiwezekani? Unamaanisha nini? Muda umeisha, nachotakiwa sasa hivi niondoke. Usijali, nitakulipa Shanku. Da, bidada kama vile amemuelewa mwamba hivi, kwa hiyo anataka kae naye, yani ashinde naye siku nzima. Ujue mwamba yeye anachoangalia ni pesa tu, kwa hiyo yeye hakuona shida wala nini, akamwambia fresh yani. Mwamba ikabidi akae kwenye kitanda alafu akaongea, inakubidi kwanza unilipe ile ya jana, alafu ndo tuanze siku mpya tena. Sawa, nitajie namba yako ya malipo. Basi mwamba akahitaja namba ile na kisha akatumiwa pesa yake. Basi mwamala ulivyosoma tu chapu, mwamba akaanza kuvua nguo ili aanzishe show. Binti akamwambia hapana, sitaki show kwa sasa hivi, mimi sijisikii kufanya mapenzi, ninachotaka tuwe pamoja tu. Ah, mwamba akashangaa, inakuwaje ushanipa pesa yako alafu utaki show vipi? Mbona sikusomi? Basi mwamba ikabidi awe mpole tu asikilizie, ili mradi ashachukua chake, ye hana lawama. Basi baada hapo bibi akachukua nguo akawa anajifunika. Mwamba akawa anashangaa, sasa unajificha nini na wakati usiku mzima nimepiga hiyo nimeichapa vizuri tu? Acha utoto basi, au ni zile pombe? Hey, mwamba akawa anashangaa udem ni aje huwa kuja nini? Basi bidada akatoka pale moja kwa moja mpaka jikoni, akawa anajiuliza hivi nachofanya sikosei? Yaani huyu bidada kinachomtesa ni upweke yani. Au ni bidada anajiona ni mtu mwenye pesa, binti mzuri, ana shepu, lakini cha ajabu ni kwamba ana upweke, yani yuko peke yake, hapati mtu yani. Yani mwanamke ambaye hapati mapenzi ya dhati, yani ni kama ana mkosi na wanaume hivi, mpaka anajikuta kwamba ananunua mwanaume mtandaoni ili mradi tu kukidhi haja zake. Basi akawa anajiuliza hivi anakosea au anapatia? Lakini hapana bwana, mimi sikosei bwana. Ah, huu upweke unanitesa sijui itaisha lini jamani. Kwa hiyo ndio maana bidada alimuomba mshikaji akae naye siku nzima. Yote hayo ni kwa sababu ya upweke aliokuwa nao. Basi baada hapo bibi anaandaa chai na kumpelekea mwamba. Karibu, nimekutengenezea chai kwa ajili yako. Mwamba akamcheki bidada, huwa sio utaratibu wake wa kazi huu, maana bado hajamwamini binti kivile. Kwa hiyo akahisi labda binti amemwekea sumu hivi. Ujue bado sijakuelewa, hivi uko sawa kweli wewe? Kwa nini unaniuliza hivyo? Sasa kwa nini unaendelea breakfast na wakati mimi sio boyfriend wako? Hapana, usinifikirie hivyo, mimi nimependa huduma yako na ndio maana nimeamua nikuandalie chai. Kwani kuna ubaya? Tumelala wote usiku kucha, iweje unashindwa kuniamini? Mwamba akatafakari kidogo, alafu akamwambia basi njoo tunywe wote chai kwa pamoja. Bibi akatabasamu kidogo, alafu akamwambia okay, sawa, haina shida. Sasa baadaye kidogo mwamba akamwambia binti, mimi nipo hapa muda wote, lakini mbona kama vile sikusomi hivi? Ina maana nipo tu na kazi sifanyi. Ujue mwamba muda wote yupo kikazi tu, kwa hiyo anadhani kwamba asipofanya kazi huenda labda bibie baadaye hatomlipa pesa yake kama walivyokubaliana. Lakini bidada akamjibu kwamba mimi kuwa na wewe hapa haimaanishi muda wote tunafanya mapenzi, na kuhusu pesa yako usijali, nitakulipa tu. Kwa sasa hivi kuna kamchezo nataka tucheze. Mchezo? Mchezo gani? Tucheze draft. Eh, mwamba akamshangaa bidada. Huyu bidada vipi? Mimi nimekuja kwa ajili ya show, lakini nashangaa analetea michezo ajabu ajabu, ni aje huyu dada? Basi mwamba akashindwa kumuelewa bidada na maana gani, ikabidi tu akausha, maana yeye anachoangalia ni maokoto tu. Basi bao likaletwa pale, wakaanza kucheza bwana. Sasa mwamba sichokitambua kwamba huyu binti yuko na yeye hapa kwa ajili ya kutaka kuondoa ule upweke fulani hivi aliokuwa nao. Basi baada ya muda kidogo, cha ajabu, bibi akaanza kuleta pigo za kimahaba. Dai bwana, mwamba alimind kinyama ni. Wewe inakuwaje unaleta michezo hiyo? Mimi sio boyfriend wako ujue. Yaani mwamba katika sheria zake yani haruhusiwi kabisa kujenga uhusiano na mteja. Yaani ni kazi tu, alafu baada ya hapo kila mtu anajua mambo yake. Sasa akamshangaa bidada, vipi? Mbona kama analeta pigo za kupendana? Basi baada ya pale bibi akaona amefanya kosa, ikabidi amwombe msamaha mshikaji. Baada hapo ikabidi mwamba aondoke maeneo yale, lakini anaondoka huku akiwa anaongea maneno ya shombo fulani, akamwacha bibi akiwa peke yake. Basi baada ya hapo ile siku ikaisha na mshikaji akaondoka zake. Sasa binti akibaki peke yake nyumbani huwa ni mawazo tu, na kitu kinachomtesa huyu mwanadada huwa ni upweke aliyokuwa nao, kwa sababu anajiona ni mzuri, amefanikiwa kimaisha, lakini mbona hapati mume, hana familia. Sasa hii kitu inampa stress sana. Alafu ukiangalia kama vile umri ndo unaenda hivyo, da, noma sana mzee. Basi bibie mawazo alimzidi sana, ikabidi ampigie simu mwamba bwana.
ili aje kumpa kampani. Na hapa baada ya kufanya yao, mwamba ndo anarudi nyumbani. Yaani leo bibi ameamua ampe lifti mpaka nyumbani bwana. Lakini cha ajabu cha kushangaza bwana, huyu mwamba kufika mpaka maeneo hapa akamwambia kwamba nishushe hapo mbele hapo, kuna mteja wangu mwingine anatakiwa nikamfuate. Alinipa oda mapema sana, sema ndo nimechelewa hivi bwana. Da, bibi akashangaa, we jamani, mashine nini? Yaani mimi nimekupa lifti nikupeleke nyumbani, kumbe wewe unaenda kufanya malaya yako. Yaani laiti kama ningejua nisingekupa lifti. Mwamba akatabasamu tu, akawa anamshangaa bibi, mbona anaanza kumwekea wivu wa kijinga? Bibi alizani labda anamrudisha mwamba nyumbani akapumzika, lakini kumbe mwamba bwana anaenda kwenye show nyingine. Da, noma sana mzee. Basi baada ya kufika hapa mwamba akashuka, bibi akabaki kushangaa tu. Da, ina maana kumbe kweli mwamba anaenda kupiga show sehemu nyingine. Lakini ndio hivyo, ikawa hakuna namna, maana jamaa ndio kazi yake kutoa utamu tu. Baada ya hapo moja kwa moja bibi akaelekea mpaka ofisini, yani kazini kwake, yani akiwa mwepesi. Si unajua tena show aliyopewa na mwamba ilikuwa ni show ya kibabe. Jamani, bosi wangu ni wewe, upo nyonyo. Umeamkaje ndugu yangu? Ah, nashukuru niko poa. Ah, pole na majukumu. Asante shoga yangu, karibu. Kuna jipya gani? Ah, kuna kazi nilikuwa nimeletewa hapa, ile nishaimaliza, kilichobakia ni wewe kutia saini tu ili mteja atumiwe mzigo wake. Basi bibi akachukua karatasi ile na kutia saini. Basi baada hapo akaanza kupeana umbea hawa marafiki wawili, na kila mmoja alikuwa anajaribu kumwambia mwenzake ni kwa jinsi gani weekend yake alivyoitumia. Yaani ilikuwa ni mwendo wa kuvimbiana tu. Baada ya kazi bibi akawa anarudi nyumbani, lakini bibi kama kawaida yake akiwa peke yake, yani mawazo kama yote yani bibi anaendesha gari lakini mawazo yapo mbali sana. Kama kawaida yake yeye anamlaumu Mungu tu kwamba yeye kwa nini yuko hivi, kwa nini yupo single. Anatamani walau na yeye apate mtu wa kumfariji, awe na familia, apate mume, lakini kwake imekuwa ni changamoto mpaka sometimes anashindwa kujielewa ana tatizo gani, mbona yeye ni mrembo tu. Basi baada hapo anaamua bora aende klabu tu kwenda kupunguza mawazo, lakini hatimaye usiku ulipofika karudi nyumbani akiwa amechoka hoi yani. Bibi anaingia ndani, mawazo yako pale pale yani. Da, ila sio poa, mtoto ana nyama. E bwana, wanaume mko wapi? Binti anaangalia nyumba kubwa ni lakini haina maana yote. Da, kiukweli binti anatia huruma sana. Na kwa hali ya kawaida haya maisha yapo yani. Kuna wanawake wanaopitia changamoto kama anavyopitia huyu dada hapa. Sasa siku nyingine bwana, binti kalewa chakari yani, si unajua tena alikuwa kwenye pati akiwa na marafiki zake, mpaka rafiki yake ikabidi ampe skoti ampeleke nyumbani. Lakini unaambiwa binti muda wote analalamika tu yani kwamba mimi nina nuksi, yani mimi nina nuksi kabisa yani, nyie wenzangu mna familia, amebarikiwa kuwa na waume, mimi nina nini jamani, mbona mimi sipati mume? Basi rafiki yake baada ya kumweka kwenye kochi ikabidi aingie chumbani kwenda kumchukulia shuka kumfunika hapa, maana da itabidi alale hapa hapa kwenye makochi yani, kwani alikuwa amelewa sana isee. Bwana kaa na mimi usiniache, naogopa kukaa peke yangu. Rafiki yake akaongea, yani pombe sio chai jamani, yani wewe umesahau kwamba mimi nina familia na nina mume, kwa hiyo natakiwa nirudi nyumbani. Baada ya hapo akaondoka zake. Bibi anakuja kuamka asubuhi amechoka hoi, yani anashangaa, dai bwana, mwili unauma kweli yani. Sasa kuangalia pembeni hivi ndo anashangaa kumuona mwamba. Hey, wewe umekujaje hapa? Hivi wewe ile pombe ya jana ulimix na ugoro au? Naona hata haukumbuki kwamba wewe ndo ulinipigia simu kwamba mimi nije. Kwa hiyo usitaki kuniambia kwamba jana ulifanya. Ah jamani, lakini mimi nikuita saa ngapi lakini? Yaani midada amesahau kwamba jana alivyokuwa mtungi akaona da hana kampani, shoga yake ameondoka, ikabidi amvutie waya mwamba aje kumpa kampani. Alafu eti sasa hivi ndo anashangaa. Du, ah binti kachoka hoi yani. Da, yani sometimes anafanya vitu ambavyo yani hata yeye mwenyewe havielewi yani. Basi mwamba akamletea maji ya kunywa bidada. Bidada akamjibu kwamba yani huwezi amini sikumbuki chochote yani. Basi baada ya stori nyingi pale mwamba akaondoka zake. Sasa baada ya hapo tunamuona mwamba akiwa na Father House wakiwa wanazinguana kinyama yani. Yani wewe ina maana kodi yangu unanipangia siku ya kunipa? Kwani ni shilingi ngapi basi unaonidai? Hey, yani unaniongelesha hivyo kwenye nyumba yangu? Wewe mzee bwacha wenge bwana, mimi nishakwambia kodi yako nitakupa. Sasa kelele za nini mpaka majirani wajue maana yake ni nini sasa? Inaonekana mchizi anaonekana mtata sana kwenye kulipa kodi. Sasa Father House ndo akaa anampa vipengele vyake hapa. Ila mchizi naye da sio kinyonge ujue, si ndo akaanza kumzingua Father House. Yani nyumba sio yake, lakini jamaa analeta ubabe yani. Ila sio kesi, Father House akaondoka, lakini akamwachia vipengele fulani kwamba yani wewe hicho kidalili chako ndo kinakudanganya kwamba unaletea ubabe kwenye nyumba yangu. Sasa ngoja nitakuonyesha mpuzi wewe. Lakini mwamba naye akibaki peke yake anajaribu kutafakari. Sasa pesa ninazopata napeleka wapi? Kodi sijalipa, ujue mzee atakuja kuletea kiwingu hapa, alafu itakuwa jaa ujue. Basi leo tena bibi akamuita mwamba hapa. Lakini mwamba leo akamuuliza swali fulani. Hivi wewe mbona unaonekana hivyo? Hivi hauna rafiki? Yaani inamaanisha kwamba huwa sometime napokuja kwako hapa, mara nyingi huwa sometime hutaki kunitumia ila unataka tu kampani yangu. Hivi hauna familia hivi? Maana unaonekana ni mpweke fulani hivi. Ya, mimi nina rafiki mmoja tu, ila rafiki mwenyewe ameshaolewa, kwa hiyo yuko busy na familia na mimi sina familia. Vipi kuhusu wewe? Na wewe pia unaonekana vile vile kama vile unaishi maisha kama yangu. Awe achana mimi maisha yangu mimi yakuhusu wewe ni aje? Wewe chula nini? He, Wewe mbona umeniuliza kuhusu mimi na nimekujibu vizuri tu. Binti akaona haya ni madharau, yani akaona kama vile mwamba yani sijui anajichukuliaje, kwa hiyo alimind hii situation. Binti akamwambia toka nje, na tena kuanzia leo sitaki tena biashara na wewe. Da, bibi alijikuta na hasira ya ghafla na akamfukuza mshikaji bwana. Da, noma sana. Sasa cha ajabu tena ilipofika usiku, bibi akamuita mwamba, lakini tunakumbuka kwamba mida fulani huyu bibi alimfukuza mwamba ujue. Bwana mwamba huyo hapo bwana. Baada hapo bibi akamwambia mwamba kwamba wewe hutaki kulala na mimi kwenye hichi chumba. Jamaa akashindwa kuelewa ni aje, kwani una shida gani wewe mwanamke? Mimi nimekuita kwa sababu ninakulipa. Si nimekulipa? Eh, kwa hiyo mimi ndo naamua unapotakiwa kulala wewe. Sio ndo nipangie mimi. Fungua mlango alafu kamwambia mwamba toka nje. Hey, mwamba hajakaa kidogo kachezea kofi yani. Sasa haya madharau haya. Yaani kwa sababu unanilipa ndo unanipiga? Ndo utafanyaje sasa? Kama wewe mwanaume kweli niguse uone. Hebu toka nje huko. Da, sasa kama kazi zenyewe ndio hivi bwana mzee baba, si bora ukalime tu. Ah, kumbe kuwa kibenteni nako matatizo. Bi mama akikasirika siku jue unalo hilo. Ah, haya sio maisha mzee. Lakini bibie bwana baada ya kufanya vile roho yake inamuuma ujue. Huyu bibie bwana kinachomtesa ni mawazo ya upweke nini, si unajua zile. Alafu mwamba alimchana makavu. Kwa hiyo akaona da, bora tu amfanyie visa visa tu, si unajua, ili mradi tu nafsi yake irizike. Lakini bado mwamba akatoka na kuelekea sebleni, akakaa akajaribu kutafakari, hivi maisha ya mpaka lini? Ah, lakini ndo sina namna hivyo, ndo maisha niliojichagulia, nitafanyaje sasa? Sasa ilipofika asubuhi, bibi akaja kumtembelea rafiki yake, kuna vitu alikuja mletea hapa signs, unajua tena mambo ya kazi. Lakini cha ajabu akamuona mwamba fulani hivi. Baada ya kusalimiana akamuuliza kitu, hivi kaka samani, hivi tusha kuonana sehemu mimi na wewe? Mwamba akamjibu kwamba hapana, umenifananisha tu, mimi ndio mara ya kwanza nakuona leo. Baada ya hapo mwamba akaelekea zake juu chumbani. Baada ya hapo shoga yake akamrudia bibie na kumind sana, yaani wewe umechanganyikiwa hivi, umjui jamaa huyu? Huyu jamaa kila mtu anamjua kwamba huyu jamaa ni mdangaji, yaani huyu jamaa anachukua mijimama, anahongwa hela, anafanya nao mapenzi. Yaani shoga yangu ndo umefikia stage hiyo? Da, kweli shoga yangu umechina, wewe ni wa kufanya mambo kama hayo hivi? Shoga yangu haogopi magonjwa? Huyu jamani namjua vizuri mtandaoni, anajitangaza kila sehemu na watu wote wanamfahamu huyu jamaa kazi yake ni nini. Basi baada hapo bibi akamlipa mwamba pesa yake. Kisha baada hapo bibi akamwambia mwamba kwamba nadhani kuanzia leo hatutoweza kuonana tena na nikutakie maisha mema. Mwamba hakujibu chochote akaondoka zake. Baada ya miezi kadhaa kupita, sasa leo bibi akiwa kazini, ghafla akaanza kujisikia kizunguzungu. Rafiki yake ikabidi amsaidie na kumpeleka kituo cha afya. Sasa baada ya bibi kupimwa, vipimo vikaonyesha kwamba bidada ana ujauzito wa miezi 3. Sasa shoga yake alishangaa sana kwa sababu anajua kabisa rafiki yake hana mahusiano, hii mimba imeingiaje? Na patamu hapa hapa inaonyesha kabisa kwamba hii mimba itakuwa ni ya yule mwamba. Ina maana shoga yangu ulivyokuwa unatembea na ule malaya, ina maana hukutumia kinga kabisa. Wewe mbona una hatari sana? Yaani hata sielewi, mimi nakumbuka muda wote tulitumia kinga, imekuwaje? Au jamaa alinifanyia mchezo? Yaani hata sielewi shoga yangu, sijui mimba niitoe. Yaani yule jamaa hafai kabisa kuwa baba wa mtoto wangu. Da, najuta mimi. Sasa bibi ndo mawazo anamjia sasa, nakumbuka kwamba ile siku ambayo alikuwa amelewa ilikuwa kumbe ni siku ya birthday yake bwana, ndo akamuita mwamba bwana. Sasa siku ile bwana akamwambia mwamba kwamba leo anataka ampe kitu special kwa ajili yake. Mwamba akawa hana baya bwana, yes, anaangalia pesa. Ndo tunaona kwamba baada hapo mwamba akambeba bibie mpaka chumbani. Alipofika chumbani, mwamba akaanza kutoa kondomu, lakini bidada bwana, kwa sababu alikuwa mtungi alafu alikuwa na upwiru hatari na kondomu akaikataa. Basi mwamba akaona haina noma, kama umepandisha dau fresh, mimi napiga kavu na ndio huenda siku ile ile ndio akapata ujauzito. Da, leo ndio nakumbuka hapa, najutia tu. Okay, asante sana. Leo ningependa tuishie hapa. Mimi naitwa King Rhino MC Seba, ndio storyteller wako. Je, unataka kujua ni nini kitakachotokea baadaye? Basi usikose sehemu ya pili ya movie yetu hii nzuri, na hii ni channel yetu mpya ya Bongo Movie Recap. Kwa hiyo onesha ushirikiano kwa kusubscribe ili kuwa mwanachama halisi wa familia hii ya Recap, na asante kwa kuangalia.